Familia moja katika mtaa wa Kayole inaomboleza kifo cha mwana wao anayedaiwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi hapo jana wakati wa maandamano. Derick Nyambanga alipigwa risasi kichwani na kufariki papo hapo, japo hakuwa akishiriki maandamano hayo. Na kama anavyotuarifu Mary Muoki, wanafunzi wengine wawili wanauguza majeraha ya risasi hospitalini.
Roslyn Nyanduku ni mama mwenye machungu. Siku moja baada ya kifungua mimba wake kupigwa risasi, moyo wake umejaa simanzi.
Dakika chache hata kumaliza 10 minutes nikapigiwa simu gaki. Kaambiwa Derick ameshutiwa amekufa.
Derick alikuwa mchuuzi wa barafu na licha ya maandamano alikwenda kumpelekea mteja wake barafu.
Kashinda naye nikapika lunch, Derick akakula vizuri. Kafika jioni customer akampigia simu. Kaniambia, "Mami, nimepigiwa simu nipeleka ice cream."
Ni hapa ambapo Derick alikumbana na mauti yake, hatua chache tu kutoka nyumbani kwao. Alama ya risasi kwenye bati hili ndiyo ushahidi pekee wa kile kilichojiri hapa. Kofia aliyokuwa amevaa ikisalia kwenye eneo la mkasa.
Akaishoot. Ndio kupiga tu hivi kona, nikaona Derick amesimama akaachilia box. Kofia alikuwa amevaa ikapasuka katikati. Akaanza kutetemeka kama amesimama. Venye alitetemeka kanini, akapiga magoti akaanguka hivi na nyuma.
Katika hospitali ya Bristol mtaani Fedha tunapatana na Jefa Mohamed ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Anauguza jeraha la risasi kwenye goti.
Vuka ndo niende Tasia. Nikapata tu na risasi kwa mguu. Kaanguka tu chini.
We removed the bullet. However, some of the shrapnel fragments of the bullet are still lodged in the right knee.
Na katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Kenyatta tunapatana naye Justus Ondieki, babake mtoto wa umri wa miaka 13 aliyepigwa risasi na polisi jana wakati wa maandamano.
Alipigiwa ikapitia mkono, ikapita kwa bavu, tena ikatokea pande hii. Sasa hapo ndio wang'ang'ania kwa kifua waone vile inaendelea.
Viongozi wa eneo hili wakishtumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.